Ni mtu gani mwenye kuswaumu bora? Sote tumeswaumu, lakini ni mtu gani bora katika swaumu? Na swaumu ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mwenye kuswaumu bora ni yule ambaye ni mwingi katika swaumu yake kumdhukuru Allah. Gisi unamdhukuru Allah ndivyo gisi unakuwa bora kuliko mwingine. Kwa hiyo swaumu bora ni mtu mwenye kumdhukuru Allah sana. Siache dhikri katika swaumu za asubuhi, siache za jioni, za baada ya sala ya faradhi, usifanye haraka, zisome. Leo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, umesoma Suratul Kahf, umemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 20, au ukaweza ukaenda mpaka mara 50, ukaweza ukaenda mpaka mara 100, mara 150, ukizidisha hapo si sabii, ukasoma Qur'ani kwa wingi. Ndio maana masalafu saleh walikuwa wanafikia hatua kumaliza Qur'ani kwenye Ramadhani mara 60. Sisi tumemaliza mara moja, lakini watu wanatoka jasho, watu wanatoa miayo. Lakini masalafu walikuwa wanachukua hii Qur'ani katika kisimamo hichi, wanakomoa juzu 5, juzu 4, juzu 3, lakini sisi tumekomoa juzu moja, na hilo insha Allah ni katika kumshukuru Allah sana. Lakini sasa wako wengine tarawih zao ni za maajabu, hazistahili kuitwa tarawih aslan, kwa sababu tarawih maana yake ni kuchoka, mtu amechoka. Sasa mtu wala dhalin mudhammatan Allahu akbar, wala dhalin hurun ain Allahu akbar, wala dhalin qul huwallahu ahad Allahu akbar, wala dhalin. Takaa 11 kwa dakika 10 amemaliza. Wengine wakienda mbali wanabaki kwenye 20 au ndio wameenda mbali. Kisha wengine wanasema tumesali tarawih mpaka 30, au wanajigamba tumesali tarawih. Kwa hiyo tarawih ya masalafu wengine kutuona wangesema hawa wanajifanya kama hawatatoka duniani, ni kwao. Na kweli ukituona harakati zetu watu wa leo kana kwamba duniani kwetu tuko Islamu, tuko ni sura Hud.